Haleluya, watu wa Mungu. Alfajiri na wakati huu ningependa tushirikiane kitu kimoja. Kwanza nimefahamu kwamba mwanadamu hatakiwi kutafuta pesa, hatakiwi kutafuta pesa. Unaweza kusema ai, kwa nini mwanadamu? Nimekuja kujua hatakiwi kutafuta pesa. Cha msingi na cha muhimu, mwanadamu anatakiwa kufanya kazi, afanye kazi na imani. Baada ya kazi, pesa inaweza kumtafuta. Pesa inamtafuta kwa sababu ametimiza wajibu, ametimiza wajibu, ametimiza wajibu. Manake lazima pesa imtafute. Sijui hapo tunaelewana. Lazima pesa imtafute, kwa sababu unapokuwa unafanya kazi, manake unafanya kazi mahali na unayefanya kazi kwake anajua huyo amefanya kazi, pesa ni halali yake. Kwa hiyo nafanya kazi, maana yake ni baada ya kufanya hiyo kazi lazima pesa ije. Hata kama isipokuja, mimi niendelee kufanya kazi, kwa sababu nisihangaike kutafuta pesa. Pesa haitafutwi, pesa inamfuata aliyefanya kazi. Lakini pia nimekuja kujua kwamba kazi kama kazi iliyo bora kwa mwanadamu ni kufanya ibada. Hiyo ni kazi moja muhimu sana, kufanya ibada. Manake fanya ibada ambayo ndani ya ibada kuna kazi, kuna pesa, kuna ujira ndani yake, yaani kuna kazi ndani yake. Manake ibada inaweza ikaleta kazi, lakini kazi haiwezi ikaleta ibada. Unaweza ukafanya kazi kwa spidi, kwa namna ya juu sana, lakini haiwezi kuleta ibada. Lakini ibada inaweza kuleta kazi. Maana tunafanya ibada ili tupate maarifa jinsi gani tutende katika haki, tutende katika ubora, katika ustadi wa hali ya juu. Lakini mwisho yote maanake tunatafuta tuweze kupata ujira fulani. Maana hata Edeni, Adamu, Mungu hakumpa namna ambazo sisi tunahangaika nazo wakati huu. Alimpa bustani aweze kuitunza, aweze kuitunza. Hiyo ndio ilikuwa ibada yake, kuitunza, kuonyesha akili jinsi gani ya kuendesha mambo. Ilikuwa ndio ibada yake, ilikuwa ndio kazi yake. Pale alikuwa atafuti pesa, pale alikuwa anatafuta namna ya kutafuta kuonyesha ubora katika kazi. Hiyo ilikuwa ndio ibada yake. Na baada na wakati wa jioni, Mungu alikuwa akienda kuangalia ni kwa namna gani ametenda sawasawa, amefanya kazi sawasawa. Mle alipata akili za kuweza kuwaita wanyama katika namna au katika majina stahiki, kwa sababu muda wote alikuwa akiwaza katika namna za kiungu. Kwa hiyo hata ile namna ya kiungu iliweza kutaja kwa namna iliyokuwa ikitakiwa. Mimi naamini kwamba, nakuja kuamini kwamba kumbe kazi kama kazi ambayo nipambanie sana, nipambane sana kufanya ibada, nipambane sana kufanya ibada, nipambane sana kufanya ibada, maana vyote vimo ndani ya ibada. Nipambane sana kufanya ibada.
Simaanishi sitafanya kazi, manake nitafanya kazi, sitatafuta pesa, nitafanya kazi nikiamini kwamba hata pesa zitakuja kunitafuta, zitakuja kunitafuta. Ni kubadilisha gia tu, unatapatapa kuna huku natafuta pesa, no, kujua kwamba unakuwa unatumia nguvu kubwa pasipo sababu. Manake ni kufanya ibada kwa jitihada ya juu, kufanya kazi kwa jitihada ya juu, hiyo vinavyoitwa pesa au utukufu, uwezo wa namna fulani ambao mwanadamu anautafuta katika pesa ambapo haumo, mimi nitaupata kwenye kazi, kwenye kufanya ibada kwa jitihada. Na katika ile kufanya kazi, naamini hata ile namna ambazo mwanadamu anazitafuta zitanifuata kwa sababu nimefanya kazi, lakini bora zaidi nimefanya ibada ambayo vyote viko ndani ya ibada. Ila naamini kwamba vyote ndani ya kazi havimo, na ndio vingekuwemo, maanake mwanadamu asingekuwa anahangaika. Kwa hiyo mimi nimshukuru Mungu kwa kuwa naendelea kupata maarifa, nifanye nini pasipo kupoteza muda, nifanye nini chenye uwezo wa kunipeleka kwenye utukufu fulani, nifanye nini chenye uwezo wa kunipeleka kwenye namna fulani, nifanye nini? Kwa sababu nimefanya kwa sura fulani ya ibada, hata kwa uchache, nimeona kuna mawazo machafu yameondoka, nimeona kuna namna fulani ya kujichua imeondoka. Maanake huku kwenye kufanya ibada, kwenye kufanya ibada huku vyote ambavyo nilikuwa navitafuta vimo, ila kwenye kufanya kazi, tulifanya kazi kwa jitihada ya juu, nalala saa 7 asubuhi mpaka saa 7 wapi, lakini mawazo yalibaki pale pale machafu, lakini namna fulani za kujichua, kuangalia picha chafu zibaki pale pale. Maanake nitafute kufanya ibada ambayo nimeona kwa kipande fulani, kwa kipande fulani kuna namna ambayo imenisogeza kuwaza sawa sawa. Kwa kipande fulani angalia picha chafu sasa hivi siangalii. Kwa kipande fulani kuna ile kujichua sijichui kwa wakati fulani mrefu tu, miaka kadhaa sijichui. Kwa kipande fulani kwa kumbe manake hapa ni kudili na kitu ambacho kinanifanya kuwa huru. Kuwa huru ni hata kama nikiwa na 1000 lakini ni huru. Hata kama nikiwa na 500, 10,000 niwe huru. Sio niwe na milioni alafu siko huru. Nitafute kufanya ibada yenye vyote ndani yake, vyote ndani yake. Naendelea kufanya ibada, kutafuta maarifa, nifanye nini kilicho bora, hata kwa namna fulani ambako niko nako kwa sasa hivi, niko nako kwa saizi. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Lakini sasa hivi nitamani kufanya kazi, sio kutafuta pesa. Nifanye kazi, sio kutafuta pesa, nifanye kazi. Unaweza usinielewe, ila jua kwamba ukifanya kazi pesa inakutafuta. Usitafute pesa, utaingia vichomi. Usitafute pesa, utalala tongo macho. Usitafute pesa, usitafute pesa, utasababisha pressure za hapa na pale, pressure za hapa na pale. Utaanza kutafuta kuwa na namna nyingi, njia za rafurafu, kwa sababu unatafuta pesa ni kama huioni njia za rafu rafu rafu. Fanya kazi. Umefanya kazi ambayo ina thamani ya 10,000, umepewa 2,000, mshukuru Mungu, wewe kula hiyo hiyo na imani kwa wakati ujao ile haki yako itakutafuta. Leo nikujie na tafakari hii, utafakari pamoja nami kwamba kazi kuu nifanye ibada kwa jitihada ya hali ya juu, nimsogelee Mungu kwa hali ya juu, kwa hali ya juu, ambao hiyo kazi ya kufanya ibada, vyote ambavyo naweza nikataka kuvitafuta kwenye kazi ambavyo hata kwenye kazi havimo, vimo ndani ya ibada. Ule uwezo na utukufu fulani upo ndani ya ibada. Mimi nimshukuru Mungu kwa namna ambavyo nazidi kuendelea. Nishukuru Mungu. Nikuache na tafakari hiyo. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.